SWAI G TV, MC Swai G na jamii.
Wote wa wazazi wa kuwapokea pale mlangoni, naomba wafanye hivyo ili tuwape nafasi ya maharusi wetu kuingia ukumbini. Kwa ajili ya ufunguzi wa sala, aliandaliwa kwa ajili ya kufungua sherehe yetu kwa sala. Karibu shangazi
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushangilie Mungu kwa yote ametufanyia. Haya, naomba tusali tukabidhi mbele za Mungu ili tuendelee kufurahi kula na kunywa, sababu Mungu ametuona, ametubariki, tumeweza kufikia mahali hapa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka katika kiti chako cha enzi. Baba, tunalibariki jina lako, tunalitukuza kwa sababu ni wewe peke yako unayestahili kutukuzwa, hakuna zaidi mwingine mbinguni na hata duniani. Mfalme wa rehema na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante Mfalme wa rehema kwa sababu umekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka baadaye. Tumezunguka mji mzima wa Arusha na tumeweza kufika mahali hapa. Asante Mfalme wa rehema kwa kila mmoja aliyeweza kufika mahali hapa, ni kwa ajili ya uwezo wako na ukuu wako. Tazama Mfalme wa rehema, mahali hapa tuna vyakula vya kula na kunywa, tunakwenda kuvibariki na kuvitakasa. Kila mmoja anayevitumia akapate wokovu. Katika jina la Yesu tunaenda kuomba na kushukuru, amen.
ya mwenyekiti Dismas Moshi. Kamati ya maandalizi, tafadhali tunaomba mfike mbele. Professional DJ, niletee kamati ya maandalizi. Kwa ajili ya muda wetu Stefano, iliyoko mbele yenu ni kamati ya maandalizi ya harusi ya Calvin pamoja na mke wake Victoria. Kamati hii ya maandalizi hapa mbele ina majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kupata utambulisho mfupi, jukumu la pili mwenyekiti atakaribisha wageni, na jukumu la tatu kamati kutangaza zawadi ya maharusi. Lakini pia ndugu zangu, kama mnavyoiona kamati ina nembo maalum. Ukiangalia upande wa kushoto wanaua. Kamati iko kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Hivyo basi, kwa yeyote atakayehitaji huduma asisite kumuita mmoja miongoni mwa wanakamati. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, karibu kwa hotuba fupi ya ukaribisho, zawadi ya maharusi pamoja na utambulisho mfupi.
Honorable Malema, karibu.
Ndugu zangu, ninaenda kutambua sasa ni zawadi ya kamati kwa maharusi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Elikana Mwenga ama kwa jina maarufu Honorable Malema. Kipekee kwanza ni washukuru wanakamati wenzangu kwa zawadi ya kubwa ambayo waliweza kuitoa mapema kwa kakaangu Kelvin ya muda ambao walijitoa, wa muda wao, mali na vyote ambao walijitahidi kufanya kufanikisha shughuli ya leo. Naamini hiyo ni zawadi kubwa na ya kipekee. Kwanza naomba tuwapigie makofi wanakamati. Kuhusu zawadi za maharusi, ndugu MC, tumeandaa utaratibu ambao tumekubaliana na maharusi wa namna tutakavyowakabidhi zawadi yao. Kwa hiyo ondoeni shaka, zawadi ya kamati, wana maharusi wetu wanaelewa utaratibu ambapo tutawakabidhi. Asanteni sana.
Asante ndugu zangu, kamati ina utaratibu.
Watacheza chezaje? Asanteni sana. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe Viki, weka mkono wako juu ya mkono wa mume wako Calvin, nyanyua mkono juu, chora alama ya msalaba kuonyesha sisi ni Wakristo na tunaamini katika ushindi. Basi twende tukakate keki. Makofi na vigelegele. Asante, asante DJ. Sasa asante, tunaomba wanyanyua kipande ambacho kitawatosha Calvin. Asante sana. Lakini kinatosha. Asante sana. Dada keki, tunaomba tusaidie. Basi tunaomba mle keki yenu. Makofi na vigelegele. Asante. Dada, pokea kijiko. Tuletee keki ya wazazi. Juu. Wote kwa pamoja, sogeni kwa karibu kidogo, nyanyueni juu. DJ, twende namna hiyo. Kamati tutoke, kamati tutoke.
Ya kofo sio makosa ya mfunguaji, ni makosa ya kiwandani. Twende mziki kidogo wakati wanaondoa lebo. Tunaondoa lebo taratibu kabisa. Ondoa lebo. Aziza, ondoa hicho kichwa. Usitikishe dada, usitikishe. DJ, tunaomba kimya. Wageni waliko, tunaomba ukimya. Nyanyueni champagne zenu juu. Tufungue wote sasa kwa mara moja. Tusikilize. Makofi na vigelegele. Asante sana. Tunaomba tunyanyuke na vinywaji vyetu. Cheers ya kwanza hatutagonga glasi. Kwa wale ambao hawatafika mbele watakuwa wameshafanya cheers na maharusi wetu. Nyanyua glasi yako juu. Nitakaposema cheers utaelekeza kwa maharusi na maharusi wataelekeza kwako. 1 2 3 cheers. Usigonge glasi. Hiyo hatukusema ya kugonga glasi. Hiyo haugongi glasi. Halo? Hebu twende turudie ili twende ufasaha vizuri. Nitakaposema cheers, elekeza kinywaji chako kwa maharusi. Sawa? Na maharusi atakuelekezea. Nyanyua glasi. 1 2 3 cheers. Sasa tunakwenda kugonga glasi na jirani yako. Nitakaposema cheers, tunagonga glasi. 1 2 3 cheers. Asante, asante sana. Wakati tunaendelea kugonga huko meza za karibu, basi professional DJ niletee wazazi meza ya mbele tu ya Mzee Matee kuja kufanya cheers hapa na maharusi. Baba na mama, ongoza. Wateule family njooni. Adam Laturu, tunakuomba. Bryson Maro, yoyote aliyevaa suti, yoyote aliyevaa suti, aliyevaa suti, njoo Bryson. Twendeni mwenyekiti, twende. Twende kwa mbele. Alipoketi, tunasonga mbele mara moja. Victor, Victor. Victor umependeza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia ya Bwana na Bibi Godlisten Mbando,
Halo, ukumbi, halo. Wakwe zake na Calvin wanazungumza. Tunaomba tuwe watulivu, tuwape nafasi, ni dakika za mwisho kabisa. Karibuni.
amen. Katika familia yetu Mungu alitujalia watoto wanne. Mungu alinipa watoto wa kiume wawili na wa kike wawili. Naomba wasogee hapa watoto wangu Mungu alionijalia.
Viki amekuwa pia faraja sana kwenye familia ya wateule na amekuwa chachu ya upendo, na katika ndoa kweli itatupa shida hii ni mojawapo. Sasa wateule, kuna huyu mdogo wake Viki, kama mjaona jamani, tusicheze mbali. Tanzania wenyewe mnachezaga mbali, mnaenda mnarudi. Asanteni sana. Kembo, bado unataka kupokea neno tena la nini babangu? La shukrani ushashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa mamlaka niliyopewa na MC Swai G sahihi na kwa uwezo wa mimi na familia yangu, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa mama na baba Mr. and Mrs. Vincent Mbando, na niwaahidi kitu kimoja, kile kilichoongelewa kanisani, kama mlikuwepo kanisani, kuna vitu kama vitatu hivi vikubwa ambavyo tulikuwa tumehaswa sana kuvifanya katika ndoa yetu, na niahidi mbele ya hadhira hii au kanisa hii, tutafuata vile vile mchungaji Masha alivyotufundisha, na kikubwa tunaamini hapa tuko zaidi ya 200 na kwa hiyo mkitoka kwenye sala katika hizi watu 200, mkitoka kwenye sala, tunaamini tutashinda kila kikwazo cha muovu Ibilisi na tutafika ile miaka 50 na zaidi mke wangu alikuwa ameitabiri, na tutafika 70 na kitu katika ndoa. Nawashukuruni sana.
Asante Kembo, utamaliza, unaweza ukamwita na shangazi yako hapa. Sasa ndugu zangu, tumefikia mwisho kabisa, lakini pia baba yetu Mzee Matee watakuja pia, watajipanga hivi kuelekea hivi. Usiende kukaa, tujipange pembezoni. Asante Kelvin, wateule na nyinyi mje mjipange hapa hivi, mwagane na Calvin. Mechi wetu Calvin, naomba uje mbele na Victoria. Na wateule mjipange sasa hapa kuelekea huku. Mechi
Dodoma kufikia maisha ya leo, ndoa yenye amani.
huyu babu ni Moliboshi, amebadilisha lafuzi. Kabli tukuone Dodoma. Asante sana babu. Babu, tutakuwa tumemaliza sherehe yetu, lakini naomba tu mtambue matangazo haya yalikuwa yanarushwa na si mwingine ni MC Swai G wa SWAI G TV kutoka kule Dar es Salaam. Ninatoa huduma ndani na nje ya Dar es Salaam. MC Swai G na